Una straight yellow, straight red.
Eh bwana, hichi kiwanja hichi kilikuwa kama kina ogopa ogopa ingia toka hivi, lakini matokeo yaliyokuja kutokea hapa ni kwamba rasmi sasa Simba mkipangiwa kuja kucheza Zanzibar, kishingo upande hamko nacho tena.
Mwanangu, hii finali. Babu, mimi kwangu mimi, wewe nikikualika nyumbani kwangu mimi, usizane kisu mimi nakiweka jikoni. Mimi kisu naweza nikaweka chini ya mto na chini ya godoro. Yaani kwangu mimi napajua mimi. Yaani ukiingia kwangu unatakiwa una heshima, ndio ukiingia unatafuta makochi yako wapi unakaa. Huwezi mimi kisu najua upanga liko wapi, najua kisu kiko wapi, ni nyumbani kwangu. Kwa kitendo cha kuhama kutoka hapa kwa Mkapa kidogo kimeathiri kwangu mimi ninavyoona, kimeathiri.
Okay.
Kwa sababu mtu kama Shomari anajua mimi taifa pale nimecheza zaidi ya miaka 10 na najua niki overlap hapa, nikifika hapa nusu nimerudi. Akifika hapa Shomari cha kwanza anaanza kushangaa mataa, anaanza kushangaa, kwa hiyo hapa mstari ndio, anaanza kushangaa. Yaani vitu vingi vina anakuwa tena mgeni. Baada ya kuwa mwenyeji tena naye anakuwa tena mgeni. Angalie benchi, angalie si benchi lipekaa vipi, angalie mstari wa mwisho hapa. Yaani unakuwa mshamba. Sasa unakuwaje mshamba kwenu? Kwa hiyo mimi nadhani kitendo cha kuhamia hapa kwa mechi hii ya finali ni moja kati ya figisu ama chagizo ambayo hata kama unaweza kusema kwa asilimia chache, of course tunaelewa timu nzuri inapata matokeo sehemu yoyote, lakini matokeo sehemu yoyote babu inategemea kwako kwako tu. Mtu asikwambie kwako kwako.
Hapa si ndo mnaanza kujenga nyumba hapa
Nyumba inajengwa wapi?
hapa Amani.
Tunajenga vipi nyumba sasa? Mechi ya yani nyumba inajengwa kwa finali. Kwa nini hizi mechi zote kuanzia mtoano mpaka na kuja kumaliza hapo, kwa nini hatukucheza hapa? Tulete hapa mechi ya raundi ya pili. Tulete hapa tumeingia robo, tulete hapa nusu, tulete hapa finali. Tujue kweli wewe kila mechi tunayocheza ya nani ya nyumbani tutacheza hapa. Ndio hiyo swali unaweza kaniuliza. Wewe unaleta hapa mimi finali, mechi mwali namuona pale.
Hii ni maumivu kiasi gani kuruhusu Mwali anaondoka nyumbani na
Ni maumivu yasiyoelezeka. Mimi ni mshabiki wa timu nzuri, timu yenye mafanikio, mimi naisupport. Mimi napenda soka. Mimi nasubutu kusema kwamba Simba imecheza kikubwa na ilistahili matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo leo imeyapata. Sio kama mnaelewa. Inastahili matokeo ambayo babu, ukitaka kujua timu imecheza kikubwa na timu imeimprove na timu ni next level, huwezi kucheza na hawa Berkane ni mabingwa watetezi. Huwezi kucheza na timu kubwa kama hii Berkane, timu inayojua figisu. Dakika almost 30 unacheza pungufu. Ilete timu yako yoyote unayoijua icheze hapo dakika 30 pungufu. Uone maafa ambayo tokea. Ungesikia 4-1 sasa hizi hapa 5-1. Lakini inapigwa yani pamoja imepigwa na cross ndizi moja hapo, Mkwala kaipalaza mrefa hata kwenda nenda kajiridhishe, ndio unawasikiliza wenzako. Lakini refa mnamkumbuka yule Jean Jacques Ndala aliambiwa na wenzake bwana, akasema nataka kuja ku preview. Akaambiwa njoo. Refa mwenyewe akasema nataka kuja, mimi nataka kuja. Si mmeniambia mimi nataka kuja. Refa akaenda akaangalia pap, akasema pip, weka hapo. Mechi na Almasi. Kwa sababu amejiridhisha. Kwa nini refa hutaki kwenda kujiridhisha? Maana VAR nini? VAR imewekwa pale kwa sababu gani? Kwa hii ni mechi ya fainali, kila tukio linalofanyika lazima ulihakiki, kwa sababu hii mechi ya fainali, pamoja na kwamba yeye ni binadamu anachezesha, lakini ndio maana sisi waigizaji tunaitwa waigizaji. Unajua maana kuigiza? Maana yake unafanya kitu kikaribiane na ukweli, sio ukweli, kikaribiane na ukweli. Mimi na wewe tukigomba nini bwana? Utakuwa nini? Hatugombani mimi na wewe, tunaigiza. Hiyo ndio maana yake. Hii ni fainali. Kila kinachotokea lazima refa uhakiki, no matter what, usisikilize popote. Mbona ile kule ya Kapombe, mbona hakwenda kuhakiki? VAR imewekwa kwa basi VAR isingekuwepo. Ina faida gani sasa? Refa ajenda hata mara moja kwenye VAR. Nenda kahakiki usema okay, mlichoniambia hata mimi nimeona. Weka hapo, peleka huko. Ndio inavyotakiwa hivyo. Sasa unataka kwenda kuangalia VAR. Sasa VAR ya kazi gani? Mechi ya finali. Mchezaji wa timu pinzani ana yellow card.
Amecheza foul ambayo inastahili tena yellow card. Professional referee unatakiwa unamuita, unamwambia njoo njoo njoo. Mwanangu wewe una yellow card. Hii foul ni ya mwisho. Ni unastahili red card, lakini hii foul ni ya mwisho. Mimi na wewe tumemalizana. Ukirudia sina msalie mtume. Mnaona nyinyi ni waandishi wa habari, mnaona kwenye mechi marefa, ma professional referee ambao unajua kabisa huyu anastahili kadi nyekundu. Mfate mwambie mimi na wewe tumemalizana. Ukirudia tena sina msalie mtume. Lakini faulo tu straight tena anaitafuta yellow red. Ah, baba, hii finali hii sio mtoano. Hii finali babu.
Hii inaweza kuwa kama maelekezo hivi.
Unaona kuna yani unaona kuna kitu. Unajua refa sio lazima akuonee mpaka yani unaona anachezesha ndio, lakini ana kitu kichwani. Yaani sisi mwenye akili katika maisha yetu ya kawaida unaona ana kitu. Nyinyi wote ni mashahidi. Move za Simba zote hakuna advantage. Kwa nini tu advantage? Budo amepokonya mpira zaidi ya mara tatu. Kafanywa follow, kaanguka, kanyanyuka mpira anaona. Refa sawa anapuliza kipenga, anasema umefanywa follow. Sawa, mimi ndio maathirika nimefanywa follow. Kwa nini mpira si nao? Nipe advantage tuondoke. Anaua move. Mwanangu. Mimi.